Tupate kusikia wadau mbalimbali ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho wanaweza kukitafsiri chuki inasababishwa na nini au chuki chanzo chake ni nini. Karibu.
Majina yangu naitwa Mwinjilisti Nehemia Alex Biogwa kutoka FPCT Kunduchi. Swali nauliza, nini chanzo cha chuki? Nafsi jinsi ambavyo naona chanzo cha chuki imekuwa ni roho mbaya, na hii roho mbaya inatokana na wivu ambao sio wivu wa maendeleo. Lakini tunapoangalia kwa nini nasema chanzo cha chuki ni kuwa na roho mbaya, Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 8 na nukuu, Yesu nasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Hauwezi kuwa na moyo safi wakati ndani yako una chuki na mwenzio. Kwa chanzo kikubwa na sababu iliyo kubwa sana ya chuki ni kuwa na moyo ambao haupendi maisha ya mtu mwingine.
Ninaitwa Madam Anita Edison Msula, ninatokea Chanika na ni mwinjilisti. Kwa hivi leo nimekutana na swali kutoka Habari Maalum linalosema chuki ni nini? Ninavyoona kwamba chuki ni kitu kibaya sana, sio kitu kizuri. Unapomwonea mwenzako chuki sio vitu vizuri, maana yake wewe hauko kwenye mazingira mazuri. Chuki inasababishwa na shetani. Shetani ndiye aliyepandikiza chuki kwa wanadamu, na ndiyo maana hivi leo wanadamu wanachukia wenzao wanapokuwa na maendeleo, wanadamu wanachukia wenzao wanapokuwa wamepata kitu fulani, wanadamu wanaochukia wenzao kwa sababu ya vile walivyovaa na vile wanavyokula. Hivyo wanaona kwamba yule asingelipata kile alichokipata, labda angelipata yeye kwanza. Lakini kumbe Mungu hayuko hivyo. Mungu yeye ni wa upendo, Mungu yeye anawapenda watu wote na anawahitaji watu wote. Kwa hivyo Mungu wetu anatupenda sisi sote, kwa maana ya kwamba na sisi alituagiza tupendane na sio tuchukiane.
Kwa majina yangu ninaitwa Eva Isa, ninatokea kanisa la FPCT Manzese kwa mchungaji Mesu Msoke. Ninayo furaha kubwa sana kwa ajili ya watu ambao mnaendelea kufuatilia kipindi hichi na ambao mnaendelea kutusikiliza mahali hapa. Mtangazaji ameniuliza swali zuri sana kwamba chuki ni nini au chuki inasababishwa na nini? Chuki ni wivu na chuki pia ni roho mbaya. Hata tukisoma katika kitabu cha Mwanzo tutaona ya kwamba Habili alimuua ndugu yake Kaini ni kwa sababu ya chuki au wivu, pale alipomwona ndugu yake kwamba ana maendeleo na mafanikio. Na hata binadamu wa leo ndivyo tulivyo au ndivyo alivyo, kwamba pale ambapo anapomuona ndugu yake ana mafanikio au rafiki yake ana maendeleo, ndipo inapoingia roho ya chuki ndani yake au inapoingia roho ya wivu ndani yake, na hapo ndipo roho mbaya inapojengeka. Na tufanye nini ili tuepukane na hii roho? Cha kwanza kabisa ni kumtegemea Mungu, na cha pili ni kuishi maisha ya utakatifu, na pia cha tatu tunatakiwa tusali mbele za Mungu kila siku, na pia tumwamini Kristo.